Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina ni Jane Kanini Muthenya. Jioni ya leo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, wapenzi wa Yesu Kristo, wapendwa ndani ya Yesu, na wale hamjaokoka, karibuni katika YouTube channel yangu hii. Na ukitaka kufikia YouTube channel yangu ni Jane Kanini, na niko na ingine inaitwa Jane Kanini Music Ministry. Huko ndiko nimeweka nyimbo zangu, uende huko ukasikize wimbo, ukabarikiwe na unene kitu mahali pale, na pia ushare na wale unaowapenda. Tena hii ya Injili ni Jane Kanini tu, utaingia na utapata maumbili ambao itakusaidia katika maisha yako. Nawaambia Yesu anawapenda sana, na ndio maana tumekutana mahali hapa. Ni muda mrefu hatujakutana, lakini nimerudi tena. Hapa nitaongea vitu nyingi. Leo naenda kuhubiri, kesho naweza kuongea mambo ya ndoa, ninene kuhusu wanawake, nirudi tena niongee kuhusu wanaume, nirudi tena niongee kuhusu watoto. Kuna vitu nyingi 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 ambazo ninazo, zile nimepewa na Yesu niambie watu wake. Kwa hivyo hapa ndipo nyumbani. Karibu sana, karibu sana. Wale wengine hamjaokoka, habari zenu. Tunawapenda sana, maana Yesu alikuja kwa sababu ya wenye dhambi. Hakukuja na tena daktari huenda kwa walio wagonjwa. Kwa hivyo siku ya leo nawakaribisha, nawapenda sana, mnaonifuatilia nawapenda sana. Mungu wa mbinguni awabariki, awainue. Na yule ana mama wa kiroho, naweza kuwa mamako wa kiroho, naweza kukulea kiroho, naweza kukupunza mambo mawili matatu, na hata tunaweza kufanya deliverance na wewe na ukombolewe. Na ukiwa umekwama mahali, naweza kuniambia na nikusaidie. Baadaye nitafikiria kama naweza kupeana namba yangu kwa yule anataka kuongea vitu zake kando, yule hataki kuandika comment chini. Nitafikiria kama nitapeana namba ili niweze kukusaidia nifanye hii kazi ya Mungu ambaye aliniambia niifanye kwa YouTube channel. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Ule unasema wanawali 10. Wale walisikiwa walikuwa wasichana, walimngojea bwana harusi. Nataka tu tuende tusome hayo maandiko, tuyaongee kulingana vile Roho wa Bwana ataniongoza. Na kabla sijaanza hii, wacha nikwambie kitu. Unaweza kuwa ulielewa hii neno kivingine na kuna mwingine ataumbili kivingine. Hizi vitu, hii mambo ya kiroho inaendanishanga na vile unakaa ndani ya Mungu na ufunuo yule ule Roho wa Bwana anakupea. Ile ufunuo yako si ile niko nayo na si ya yule mwingine. Inaweza kuwa hii ni ya ukiwa ulifunzwa kuhusu wanawali 10 ukafunzwa kivingine na mimi nilete kivingine, haimaanishi hatumaanishi kitu kimoja, lakini inaenda na revelation. Unaweza kuimba wimbo leo usikie hata ingii, kesho uimbe, kesho kutwa uimbe, lakini mara ya tatu uanze kusikia ile wimbo imekuingia ndani, inakuumbilia. Maumbili ni marudio tu, lakini Mungu wetu ni wa kurudia rudia watu. Mama mwingine rafiki yangu aliniambia hakuna kile watu hawajaambiwa. Na aliponiambia hivyo, Roho wa Mungu akaniuliza, na walipoambiwa wamefanyisha kazi? Nikajua kuna shida kubwa ya watu kunjua neno la Mungu na kuifanyisha kazi, ama kuinjua tu kama theory na ufanyishi kazi. Neno la Mungu usipolitii haitakubadilisha, ndugu yangu, dada yangu, mamangu, baba yangu, mwanangu pia. Juu nina wana pia. Kuna watu wananiita mamu, kuna wale wanaweza kuita mamu, kuna wale wanaweza kuita mababa zangu. Kwa Mungu nashukuru Yesu, hii damu ya Kalvari ilileta upatanisho. We are all children of God. Katika ufalme wa Mungu hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna mama. Sisi ni wana wa Mungu.
Bora umeokoka na unaishi katika utakatifu. Sisi tukikutana, ukitana na msungu, ukutana na kabila yote, anaongea kile uko nacho, utampenda na roho yako juu mmeunganishwa kwa damu ya Kalvari ya Yesu Kristo. Kwa hivyo naweza kuongea, wewe ukomendi uniambie hiyo inamaanisha hivi. Kila mtu ana ufunuo yule anapata kwa Roho wa Bwana. Ina depend wewe umeingiana aje na Roho wa Bwana. Kwa hivyo neno la Mungu ambayo nitakuwa nikiachilia hapa, chukua ile yako. Mungu anarudia watu na revival inakuja tu Kenya yetu. Nakuja tu na kuambia watu watarudiwa na Mungu, maana watu wanapenda Mungu sana, na mahali tumefika lazima turudi kwa Mungu wetu aliyetuumba. Tumuulize Mungu, nataka aje? Maana vitu zile watu walitamani hawana. Mambo yale watu walianzia, wamemboeka na vitu, watu wamemboeka na vitu. Kwa hivyo nataka twende tukasome neno la Mungu katika Mathayo. Mathayo mtakatifu, hapo inajiita Mathayo mtakatifu hivi. Mathayo mtakatifu. Mwenye kuandika hii aliandika hivyo. Mstari wa 25 wa kwanza mpaka wa 13. Na kabla sijasoma hii neno, wacha nimwalike Roho wa Yesu ambao tulipewa atusaidie maombi, atusaidie kwa vitu nyingi. Na maana siwezi bila yeye, nataka niombe na Mungu wa mbinguni atuongoze. Hebu tuombe na tuamini. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe mbinguni na duniani. Tunakupenda Bwana siku ya leo na kukaribisha katika jukwaa hili ili Yesu katawale. Tunapoenda kusoma neno lako, utupee ufunuo utokao kwako. Bwana wa neema, nasema hivi tu, ninakusii kwa jina la Yesu Kristo, unitumie kama kipasa sauti tu, ili utukufu wote ukurudie. Asante Bwana kwa kunipea wakati huu na kukuja mahali hapa ninene neno lako. Tawala Yesu, tawala Bwana. Saidia msikilizaji na mtazamaji atakayeona hii video na imsaidie, for your honor and glory. Uwainue kiwango kingine, maana najua hii neno kuna yule umemwandaa isikie. Asante Bwana, asante Yesu. Wengine wakabadilike, wengine wasimame vizuri katika wokovu, na wengine wakaokoke, na wengine wapone roho zao. Maybe wanajiuliza maswali. Bwana wa neema wasaidie, na ni kwa Yesu aliye Bwana Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Na watu wa Mungu waseme amen. Amen. Sasa tusome pamoja Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13 nasema, ndivyo ufalme wa mbinguni utakavyofananishwa na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. 3, wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Mstari wa 4, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia wote wakazinzia, wakalala usingizi. 6, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. 8, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. 9, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Namba 10, na hao waliopokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao Kuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. 11. Halafu wakaja na wale wanawali wengine, kasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Mstari wa 12, kajibu akasema, amini nawaambia, siwajui nyinyi. 13. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana wa mbinguni aibariki neno lake. Wacha niombe kwa sababu ya neno la Mungu. Baba, ni asante kwa neno lako ambayo imepita katika masikio ya watu wako. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunapoenda kuiongea hii neno lako, unisaidie na weka mdomo wangu wakfu kwako. Uniongoze tu Bwana, nipe ufunuo Roho wa Bwana. Karibu tufanye kazi na wewe. Na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Hawa watu wanawali 10 ni watu ambao walikuwa wameokoka. Ni watu ambao walikuwa wako na imani. Ni watu ambao walingojea sana. Inaweza kuwa wewe ndio huyo mtu. Au walingojea, au watano walichoka. Hizi taa wanazo ni wokovu, lakini mafuta ni imani na utakatifu pia. So hapa mnaweza au walikuwa 10, hakuna wajatanjwa tu hawakuwa wanawali. Yaani hao watu walikuwa kiwango kimoja cha kimwanadamu, lakini rohoni zao kulikuwa na utofauti mkubwa. Unaweza kuwa uko kanisani moja na mimi, na mimi ni dada na wewe ni dada, na kuna ndugu na ndugu, either tunaimba pamoja, either tunafanya vitu pamoja, lakini roho yangu unakuta nimeiweka utayari kwa sababu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. So hao watu walipongojea, kwa Mungu kuna kungojea, walichoka na wakalala. Wale wengine watano walilala wakiwa wanjua wamelala nini. Unapongojea Mungu wakati umeokoka, hatujui siku ya Bwana Yesu ya kuja ni gani. Umemngojea aje? Umeokoka miaka ya zamani, imani iliisha na ukaingia katika dhambi. Juu hiyo ndio hiyo tu. Watano walikuwa werevu, watano walikuwa wapumbavu. Au werevu walijua tutalala tukigojea, lakini tutaweka roho zetu tayari kwa bwana harusi. Tutaweka roho zetu tayari kwa yule atakayekuja. Akija tukamwangazie, tuwakishe taa zetu tumuendee. Yesu alipeana hii mfano. Na siku ya leo nataka kuambia nini? Usione mtumishi wa Mungu uliye naye ako na Mungu na ujiitanishe naye njia ako na Mungu. Jiulize wewe, unajua kile anajua? Unajua kile anajua? Usitake kujua. Katika spiritual realm there is no guesswork. Hakuna kitu cha trial ama guesswork. Ati nimeokoka ama sijaokoka. Na ngojee Yesu ama singojee Yesu. Hakuna guesswork. Angalia roho yako, niangalie yangu, yule mwingine angalie roho yake. Tunapongojea Yesu, tunamngojea aje? Tukuje katika maisha ya kawaida tu. Maybe umeomba Mungu miaka mingi. Kuna kitu unataka kwa Mungu. Je, umefikia kiwango kile cha kuguza moyo wa Mungu ili akupe? Umefikia kiwango cha Mungu cha kukubariki wewe? Angalia roho yako. Usikae kanisani tu na ubadiliki. Usikue kama wanawali 10. Umeweka imani kwa Yesu, unamwamini Yesu, unajitakasa kila siku. Yesu ni bwana harusi, atakujia kanisa lake. Maybe anaweza kushuka wakati kama huu ama miaka ile ingine ya huko mara ama wakati wako uishe wa kuishi duniani. Uwe tayari.
Kwambie stori moja. Stori moja tuliambiwaje? Dada mmoja alikuwa mwimbaji kanisani. Alipokuwa mwimbaji kanisani, akakojeka siku moja na akapelekwa hospitali. Nasema watayari, utayari, utayari ndio naongelelea tu, juu hatujui siku wala saa. Neno la Mungu imesema hapo, Yesu aliambia watu hivyo, aliwapea mfano. Dada akaenda akaraswa hospitali. Alipolazwa hospitali, watu wakaenda wakamuona, wapendwa wakaenda kumuona, lakini pasta wake akashikana. Aliposhikana hakuenda kuona yule dada. Na siku ile kumbe dada alisikia vibaya, pasta nimesimama na yeye, pasta ni babangu wa kiroho, na akasikia vibaya, anauliza watu, pasta hakuji kuniona? Kaambiwa pasta ameshikana na anasema atakuja kukuona. Siku ile pasta aliamua kwenda kuona yule msichana. Nasema utayari, hata kama umeokoka tunawaka moto, tuwe na utayari. Kwa Mungu hakuna kujificha. Pasta alipokuwa akienda akakuta dada amekufa. Dada ni dada mzuri kanisani, ametumikia Mungu, ametoa fungu lake la kumi, amesimama na mtumishi wa Mungu, amempea heshima, lakini akafa na uchungu wa babake wa kiroho hajakuja kumuona. Siku moja pasta yeye hakumpata, kuta amekufa. Sasa akarudi siku moja, pasta kurudi nyumbani akalala. Watu wa Mungu ni wa maono na ndoto za ajabu. Pasta akiwa amelala akisema dada yangu ameenda mbinguni, akiwa amelala kapelekwa mbinguni. Kaenda akauliza, akaonyeshwa watu na kazi, akaonyeshwa watu wa kwao, walikuwa mabishop, walikuwa watu wakubwa wakubwa. Akaambiwa hawa, akauliza wako wapi? Akaambiwa walienda Jehanamu kwa sababu walinitumikia kiwatu, hawakutumika na wakubadilika, lakini walitumikia. Akasema dada ako wapi? Akaambiwa wakati hukuenda kumuona aliingiwa na uchungu na alikufa kwa uchungu, na hiyo tu ndio imemzuia kwenda mbinguni. Utayari. Jiulize, umejiandaa aje katika safari ya imani? Umejiandaaje katika safari ya wokovu? Usikubali kitu chochote kile, na ndio tuliambiwa ukikasirika asubuhi jua isitue ukiwa hujatubu, maana hatujui wakati wala saa. Wale wanawali 10, watano walikuwa wenye busara, walienda wakasema tutalala tukijua vile tumelala tu. Akikonga tu hivi taa zetu ziko tayari, kila kitu kiko tayari. Tujiweke tayari kwa Yesu Kristo, si kwa kunyakuliwa tu ama hata kwa kutumikia Mungu. Tujiweke utayari, tuwe vyombo safi. Ukiwa kwako hivi, Mungu akitaka kukutuma akutumie, but si lazima au watu nataka kuwafananisha hivi. Au wanawali hawakuwa tayari, ndio waliamka kwenda. Sasa tuseme ni ndugu, wakati umefika wake wa tuseme, kama unataka kutumikia Mungu lazima uende utubu ili ukuje umwambie Mungu nitumie. Utakuta ameenda kwa wengine. Kwa hivyo katika safari ya wokovu tuwe na imani ndani ya Yesu. Usiwe na imani ndani ya watu. Usiwe na imani ndani ya pesa. Kuwa na imani kwa Yesu Kristo aliyekuokoa wewe, aliyekuita wewe. Maana kuna watumishi wa Mungu wengi naongea nao hapa. Kwa hivyo tuwe tayari, maana tujui siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Mungu. Ziniambie ulizaliwa ukiambiwa hivyo. Mbingu iko na mambo yake, fanya pati yako. Ukilala ukiamka, make sure umejitakaza, umejiweka wakufu kwa Mungu. Kuwa tayari. Usifanye dhambi nitatubu jioni. Juu kuna watu aina hiyo ati tumeokoka kwa neema, hatutaishi kwa neema. Ni kweli, but wacha nikuambie utayari. Ndio Yesu akasema kesheni. Kukesha mkiomba ni nini? Anasema hivi mstari wa 13, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kukesha si kukaa ukikesha.
Sipingi, wacha niseme kila mtu ako na ufunuo wake, na ukiingiana na Mungu kuna vitu utajua tu. Kuna vitu ulisikia katika ile level ukakuja kwa ingine ya tatu, ya nne, ya tano. Kukesha ni mtu anakaa. Kuna siku moja Benny Hinn aliandika kitabu yake Good Morning Holy Spirit, na akasema yeye analalanga with the white suit, na maumbili yake ukimwangalia anavaa white suit. Haimaanishi analala na suti. Yaani yeye akienda kulala mahali pale ako sawa na Holy Spirit. Jalala na uchungu wa mtu, jalala na takataka zozote, analala akiwa ndani ya Yesu, wakiwa wamesikizana na Holy Spirit, ili Holy Spirit akitaka kumpea ujumbe akilandi anampea tu. Kukesha, be your own supervisor of your life. Jihukumu wewe mwenyewe, jiulize, kuongea huku nimeongea, nimependeza Mungu ama nimejipendeza ama nimetendeza mtu? Hivi ninafanya Yesu akija nitaenda mbinguni? Hatujui siku wala saa, tukeshe. Kaa spirit yako ikiwa awake. Unaweza kuwa uko na shida nyingi, usikubali imani yako itindishwe, usikubali wokovu wako utindishwe, usikubali kumkana Yesu kwa sababu ya mambo alafu nasema ikifika nitatubu. My dear friend, my dear sister, my dear brother, my dear son, my dear daughter, my dear father, my dear mommy, hao wote tuko nao, my dear cousins, chani waite wote. Angalia roho yako, angalia roho yako, angalia roho yako. Kaa tayari, usikuwe kama huyo dada. Ni mzuri sana, alikuwa mzuri, ni story na ni nzuri tu, ni nzuri tu, ilinisaidia mahali. Usitrust mtu mpaka uwe asipofanya kitu unasikia umekufa roho. Hapana, mbingu ni ya Mungu na kuna qualification za mbinguni. So chagua kuwa wanawake wanawali 10, chagua kuwa wanawali watano wenye busara, wachana na hao wenye hawakuwa wamejiandaa. Hii inaongelea utayari ndani ya vitu za Mungu, utayari. Na ukisoma hapo kuna mifano mingi Yesu alipeana, mpaka ya mwenye boss mmoja alipea watu akawagawia kazi, wakakataa kuwa waaminifu, vitu kama hizo. Kwa hivyo nasema nini? Tuwe waaminifu na tuwe na imani ndani ya Yesu, na ufalme wa mbinguni pia tuwe na imani nao. Tuwe tayari. Kaa roho yako ikiwa safi, kaa ukiwa mtakatifu, ili Yesu mwana wa Mungu atakaa kukutembelea. Kutembelewa ni njia nyingi sana. Maybe dada unaomba upate mume, maybe kijana utafuta mke, maybe mama unaamini Mungu kwa huduma, maybe mama unaamini. Kaa mahali, kuwa na imani na Mungu, ili akilandi kwako ujue amelandi. Tuwe tayari kwa mambo ya Mungu, tuwe tayari na tuwe na imani. Taa yako inazimia, imani yako inazimia. Wokovu bila imani hakuna mahali tutaenda nayo. Na ndio nasikia walikuwa na taa na hawana mafuta. Taa ni wokovu, imani ndio mafuta. Maana ukiwa umeokoka na huna imani, hauwezi kaa ndani ya wokovu vizuri. Hauwezi amini Mungu kwa njia zake. Huwezi amini Mungu aweze kukusaidia. Huwezi amini Mungu akuponye ikiwa huna imani ndani ya wokovu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tuchague kuwa wenye busara. Nimeongea ongea vitu hapo, sikusaidie. Hakuna dhambi ndogo katika mtu wa Mungu. Unaweza kufikiria umkosee Mungu kwa mawazo, unaweza kufikiria ukosee Mungu kwa matendo, unaweza kukaa tu uongee tu mavitu.
Osha roho yako, takaza roho yako, turudi kwa Yesu, tumwamini. Wacha kuamini vitu ambazo ni za kuisha. Tumwamini Yesu, yupo, alituokoa, alituita. Kwa hivyo siku ya leo tujiandae kuwa tayari. Ukilala uwe sawa na Mungu, katikati ya usiku uwe na sawa na Mungu, asubuhi uwe sawa na Mungu, mchana uwe sawa na Mungu. Tulipewa Roho Mtakatifu atusaidie. Usichezee wokovu, usichezee wokovu, usichezee wokovu. Ulilipiwa gharama kali sana, na ukijua vizuri hujasimama vizuri, rudi katika misingi ya Mungu, mwambie Yesu, nimekuja. Kama yule mtoto mpotevu aliitisha mahali akaenda, aliteseka, maana niye aliitisha, na sisi ndio tunajitoa kwa Mungu tu, ni sisi tutajirudisha. Kwa hivyo tuwe tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa. Barikiwe sana na Mungu wa mbinguni akusaidie msikilizaji na mtazamaji, na nisaidie pia, namhitaji sana huyu Yesu, nahitaji kuongozwa kabisa. Kwa hivyo maandiko hayo uyasome, unapoyasoma pate ufunuo. Tuwe tayari. Usiambiwe saa hii tuambiwe Yesu ndio huyo. Kuna watu sijui wataanza kutubu ama watafanya nini. Wakati wa mwana wa Mungu, wakati wa kutembelewa na Mungu, hakukuangi time za kutubu ama kufanya nini. Kaa ukiwa msafi, kaa ukiwa na imani, tumwamini Yesu huyu, tuamini neno la Mungu, tuamini watumishi wake, na tukae katika maisha ya utakatifu. Utayari. Uko tayari? Uko tayari ndugu yangu? Yesu ashuke saa hii, utaenda na yeye mbinguni? Saa hii ujikute mwaka minda yako imeisha. Uko tayari? Tuwe tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo Bwana awabariki, awatende mema na tufanyie wokovu wetu kazi. Nataka tuombe na wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa. Mimi ni mwenye dhambi. Amini ya kwamba ulisulubishwa msalabani ukateswa kwa sababu yangu, na kwa damu yako nikaokoka. Ulizikwa siku ya tatu, ukafufuka kutoka kwa wafu. Nimekukubali uwe Bwana Mwokozi wangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu, nimekupokea uwe Bwana Mwokozi wangu. Amen. Mungu akuongoze uende kwa kanisa ambayo inahubiri Yesu Kristo na inakemea dhambi. Barikiweni sana tunaporudi katika misingi ya Mungu wetu. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, kwa jina la Yesu ni asante kwa ujumbe huu ambao nimeachilia kwa watu wako. Kila mtu akaelewe kwa level ile umemweka kuelewa. Asante Yesu, asante Bwana. Wasaidie watu wako, wasamee waliorudi nyuma kwa sababu ya shida, na uwasaidie zaidi Bwana, wasimamishe na kemea roho zote zinaorudi risha watu wa Mungu nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Na bomoa maroho zote, na bomoa misingi yote ambao si ya Mungu ndani ya watu wa Mungu. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu ukawasaidie, ukawatende mema. Asante Bwana kwa ujumbe huu. Asante Bwana kwa neema umenipea. Naachilia kila kitu mikononi mwako. Tupe kuwa tayari. Siku yako ya kuja tuwe tumejiandaa na tuweze kuingia katika kalamu yako ya mbinguni kama hao wanawali watano waliokuwa wenye busara. Tusaidie Bwana, sisi ni wanadamu na wewe ni Roho. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini. Watu wa Mungu waseme amen. Shalom, shalom. Tukutane kwa video ingine, na Mungu wa baraka watende mema. Amen.
Uko.